Arise. Kwa jina naitwa Mariam Miraji. Nina matatizo binafsi.
Ndio.
Tangu mtume alivyokuja Ruaha Kilombero, nilienda, nilikuwepo.
Aha. Ulikuwepo? Ndio.
Ulivyopiga maombi ya yote, tulianguka watu tukatoka mbele.
Pale mbele.
Ndio.
Hii juzi nilipokuja Ruaha.
Ndio.
Aha.
Nilivyotoka mbele nikarudi nyumbani. Tatizo langu linanisumbua zaidi ya miaka 20.
Tatizo gani?
Ikifika saa 4 usiku natoka nje naenda kuokota vipisi vya sigara vilabuni kwenye mabaa, naanza kutafuna.
Saa 4 usiku Unaokota vipisi vya sigara, unavitafuna na unameza.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 20 mtume. Lakini nilivyokuja
Unaweza ukaona safari yetu ile tunaanza tumezunguka Ifakara wapi kote, pamoja na mamilioni ya pesa yanayotumika.
You can see our journey where we went together with the millions of money which are spent.
Huyu ni wa thamani kuliko hata mamilioni ya pesa.
This one is valuable more than all the millions of money.
Imagine binti wa watu, kazi yake ni kuokota vipisi vilivyoachwa na watu vya sigara.
Fikiria the girl of people. Her work is to pick up the pieces of cigarette.
Unatafuna.
And she was chewing them.
Unatafunaje?
Namenya na natafuna zile sponchi na meza za ndani zile.
Ilianzaje hii?
Hata sijui. Na nilianzia yani muda sana. Si miaka hata 20 imefika mtume.
Miaka mingapi sasa? Kila siku saa 4 usiku
Kila siku iendayo kwa Mungu, kulala kwangu mi saa 9 saa 8 usiku mpaka nipate hivyo vitu.
Ukila ukivila ndio unaenda kulala.
Ndo napata usingizi. Basi ulivyofika pale, ulivyotuombea, tukatoka mbele, tukatoa sadaka, ukanimwagia maji. Tangu siku ile nilivyorudi nyumbani, ile hali imeisha, nalala safi na mshukuru Mungu.
Unalala mapema.
Nalala mapema mtume.
Simama juu, mpigie Yesu makofi ya utukufu kwa ajili ya ubinti. Haleluya! Nani mtenda miujiza hii?
Jesus, the miracle worker.
Unajua ukisikia hadithi mtu anashuhudia unafikiri ni kitu cha kawaida, lakini jambo likikukuta ndio utajua mateso.
You know, when we hear this story, people are testifying. But if something happens to you, you will know the afflictions.
Ndio maana binti anashuhudia huku analia.
That's why the girl, she's testifying while crying.
Miaka zaidi ya 20 unalala saa 9.
More than 20 years she was sleeping,
Unaokota vipisi
Vya sigara.
picking up the pieces of cigarettes.
Kwa wakati mwingine ukiona mtu anavuta unamsubiria kitupe.
Yaani muda huo kunakuwa vilabu vimefungwa, kwa hiyo naenda kusaka yani mpaka nipate
Kwenye vilabu vilivyofungwa.
Ndio.
Haya, nini kimetokea sasa? Baada ya hapo hakuna tena.
Hakuna tena, na nalala safi na amani.
Sasa hivi una amani.
Na amani.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Unawaambieje wanaoteseka wengine? Sema amen.
Hallelujah.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Unayo furaha? Kuna mtu umekuja naye anakufahamu hapa?
Ninayo furaha. Hapana. Kuna mdada tunaye anakaa mitaa tunayokaa sisi wote.
Yuko wapi?
Yupo huko mbele, anaitwa Mwana.
Alikuwa hajui shida yako hii?
Be?
Alikuwa anajua shida yako?
Anaijua.
Mwite.
Mwana.
Mwana kimbia. Amekaa wapi mwana?
Yule pale anakuja.
Kimbia, kimbia. Haleluya. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Unajua wengine wakisikia tu wanasema hii ni kweli.
Others when they hear they say, is it true?
Wengine ni wakina Tomaso.
Others they are Thomas.
Acha Mungu awasaidie kwa kusikia kwa mashuhuda.
Let God hear you with other witnesses.
Kimbia hapa mwana, yuko hapa? Mbona anakuja wana wawili?
Anakuja yule pale aliyobeba mtoto.
Aha, na huyo wa mbele? Unamjua?
Ananijua naye.
Yeye mwenyewe amekimbilia kimahesabu. Unajua duniani hawakosekanagi watu kama hao. Na ni wazuri sana. Haleluya. Namjua huyu. Haleluya. Ndio. Sema amen. Hata hapa kwenye mkutano kuna watu wanasema, namjua yule Mwamposa kule kwenye kijiji chao, namfahamu kabisa. Alikuwa anakuwa ni mwingine sasa.
It's another person now.
Sema amen.
Amen.
Sasa ni nini?
Ni mwingine. Nataka na ukitoka hapa wanaokujua waseme huyu sasa sijui nini kimetokea.
Is a different person. I want you to, when you leave here, those who knows you will ask themselves what happened.
Kuna jambo limetokea.
There's something that happened.
Tuanze na huyu sasa, namjua. Unamjuaje huyu? Unamfahamu?
Namfahamu, nimesoma naye shule ya msingi, yani toka shule ya msingi ndo ilikuwa hivi hivi.
Hivi hivi.
Kwenye begi lake la shule vilikuwa hivyo vinani vipisi vya sigara.
Vipisi. Ulikuwa unajaja kwenye begi la shule?
Eh.
Ai. Kwani ulikuwa unaangalia kwenye begi lake au?
Alikuwa rafiki yangu.
Ah, huyu unamfahamu?
Ndio.
Na wewe ni nani yake?
Huyu ni kama dada yangu.
Wa jirani pale.
Ndio.
Sasa unamfahamu je anavyoshuhudia haya?
Yaani toka zamani. Hata hapa juzi nilivyokuwa kwa mkwe yangu nilivyojifungua, mwanangu siku akawa ameamka. Nachungulia dirishani namuona huyu, sababu mkwe yangu ana tabia ya kuuza pombe.
Saa ngapi?
Ni usiku ile kama saa 6.
Anafanya nini?
Anakuja kuokota vipisi vya sigara.
Wewe unakaa sehemu gani? Karibu na kilabu?
Mkwe yangu huwa anauzaga pombe.
Ukwako? Unauzaga pombe?
Kwa mkwe yangu.
Ah, mkweo.
Ndio.
Kwa hiyo unamuona anaokota vipisi?
Ndio.
Usiku?
Ndio. Asubuhi nikamhadisia mkwe yangu, nikamwambia Mariamu anapata shida. Anaokota vipisi. Kasema ndo namuonaga hata mimi. Nikasema Mungu amsaidie jamani.
Mungu amemsaidia sasa. Pigieni Yesu makofi ya juu. Mariamu, unayo furaha?
Naye furaha.
Nani amekuponya?
Yesu.
Basi Yesu aliyekuponya umtumikie yeye. Sawa? Na kabla hujaondoka utamuona Pastor Baraka yuko hapa. Sijui kama kuna mapasta wa Kilombero hapa au nini. Lakini asaidiwe huyu kwa karibu sana. Inua mikono yako juu. Pokea baraka. Tukuze Mungu aliyekuinua na kukuponya. Giza limeondolewa. Wewe askari unakaa unashikaje mtu? Be strong. Unampokea mtu vizuri. Na wewe umepokea baraka kwa kufika hapa madhabahuni kumshuhudia Bwana. Na wewe neema ya Mungu iwe juu yako na familia yako. Giza limeondoka. Hey. Huyu ndo jirani naye. Lakini Mungu anamponya, amekuja kwa Mungu. Haya, unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Mara moja, achia maisha yake, achia nyota yake, achia jina lake. Moja, unafanya nini?
Hapana, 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 hapana.
Ulikuwa unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini?
Nataka ateseke, nataka ateseke.
Eh? Unataka ateseke tu? Leo tunakutesa wewe.
Ndio. Napenda akiwa anapata shida na watoto wake, akiwa anapata shida na watoto wake, ndio napenda.
Eh? Ndio unapenda? Leo, kuanzia leo utapata shida wewe na huyu atakuwa huru. Moja, mbili, tatu. Out. Pigia Yesu makofi. Unajua kuna watu wanapenda upate shida tu.
There are people, they like you to suffer.
Wanafunga milango yako.
They just close your doors.
Leo watapata shida wao kuanzia sasa.
Today they'll be the ones to suffer as of now.
Hallelujah. Binti, niangalie hapa. Yesu amekuweka huru. You are free. Amen. Mwacha. Na wewe ubarikiwe na ubarikiwe. Nenda mkafanikiwe. Haya, sogea hapa nyinyi. Jirani we.